GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini. Kivulini kwa kushirikiana na wenzetu wa IFID, Taasisi ya Maendeleo Jumuishi, DFID, Taasisi ya Maendeleo ya Kimataifa ya Uingereza na ubalozi wa Ireland Tanzania, tunatekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo kwa halmashauri mbili, kwa manispaa ya Ilemela na kwa jiji la Mwanza. Baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu wajasiriamali wadogo wadogo kwamba ni vizuri wakatengewa maeneo na maeneo haya yakaboreshwa, sisi tulichokifanya cha kwanza kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tulifanya utafiti kabla ya maboresho hayo ambao uliainisha changamoto kubwa tatu kwamba kwa manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza na nchi nzima kwamba wamachinga katika utafiti ule kuna changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ni miundombinu mibovu, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, ambayo inawapa hasara kubwa sana wajasiriamali wadogo wadogo. Na asilimia kubwa katika wajasiriamali hawa tuliobaini ni wanawake ambao ni kati ya asilimia 70 mpaka 80. Changamoto nyingine tuliyobaini katika utafiti wetu ni kwamba miundombinu mibovu ya vyoo na hasa pia changamoto kwa walemavu na wanawake hasa wanaonyonyesha. Kwa hiyo ikaonekana masoko yote haina miundombinu rafiki inayoangalia akina mama walemavu na walemavu kwa ujumla, kina mama wanaponyonyesha wanapokuwa masokoni. Eneo la tatu ni unyanyasaji wa kijinsia, kwamba masoko mengi yana vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, iwe anakotoa mzigo, iwe anapokuwa sokoni. Lakini kingine ni uendeshaji biashara holela, marketing system katika masoko yetu hazivutii wateja kiasi kwamba hawawezi kujikwamua kipato. Kwa mfano ukichukua kwa masoko haya tuliyofanya ya jiji la Mwanza na Ilemela ni kwamba wamachinga asilimia 61 kwa siku, ukitoa gharama za mtaji, gharama za uendeshaji, wanapata faida ya shilingi 10,000, huku matumizi yao kwa siku yanazidi shilingi 10,000. Kwa utaona anapiga mark time, anaenda sokoni kila siku, ana vikundi vingi. Kwa tutakwenda kuyatatua haya. Na katika kutekeleza haya sasa wenzetu wa IFID, DFID na ubalozi wa Ireland kwa kushirikiana na Kivulini, manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza wametoa fedha milioni 256. Za hizi za kwanza zinaenda kujenga masoko yenye miundombinu iliyoboreshwa, rafiki na gharama nafuu kama mnavyoona soko hili. Na soko hili sasa litakuwa na mfumo ambao wajasiriamali watapangwa kwa aina ya bidhaa, watapangwa kwa mifumo ya kiusalama, itakuwa na vizimba vinavyofanana na kuondoa adha hiyo waliokuwa wanaipata. Pia katika masoko haya yote mawili, Milongo na Kiloleli, tunakwenda kujenga Child Care Unit. Hii litakuwa ni jengo maalum kwa kina mama wenye watoto wadogo wanaonyonyesha wapate sehemu ya kunyonyeshea, kupumzisha watoto bila kuchangamana nao kwenye majiko, kwenye ndizi, kwenye nini. Lakini pia watakuwa na mfumo wa malezi ya watoto ambao anaweza kupata mwalimu wa chekechea akawa anaendelea na watoto wao. Lakini katika masoko haya tunaenda kuboresha vyoo vyenye miundombinu ya kisasa kwa wanawake, walemavu, watoto na wajasiriamali wote. Changamoto nyingine iliyokuwa inaikabili soko la Kiloleli tofauti na masoko mengine, ufikaji katika soko hili unamlazimu mfanyabiashara mdogo mdogo atumie shilingi 3,000 kwa siku.
Sasa piga hiyo kwa siku 30 ni shilingi 90,000. Kwa sababu gani? Lazima utumie magari si chini ya mawili kufika katika soko hili. Kwa hiyo kupitia mpango huu wa maboresho tunaenda kujenga stendi kubwa na ya kisasa ya daladala itakayounganisha. Tumeshaongea na wenzetu iliyokuwa Sumatra waweze kuunganisha daladala zote na iweze kutoka 3,000 mtu aweze kufika hapa kwa shilingi 800, kwa maana kuja 400, kuja 500, na wale wanaotoka mbali waweze kutumia 1,000 kwa siku. Hii pia itakuwa imeokoa kipato kikubwa sana kwa wajasiriamali. Stendi hii ikikamilika itakuwa na uwezo kwa wakati mmoja kuruhusu daladala 70 mpaka 80 kuingia, kushusha na kupakia. Kwa hiyo unaweza ukaona itakapokuwa na uheni kubwa katika matumizi haya. Hakutakuwa na shida ya maegesho wala kushusha wala kuingia na kutosha, kwa sababu unaweza ukaona ukubwa wa namna ilivyo ni kwamba itaweza. Lakini kingine ambacho kinatengenezwa hapa katikati ni kwamba stendi hii kwa usiku itakuwa na usalama zaidi, kwa sababu mbali ya taa hizi walizoweka za barabarani, sisi tunaweza kuweka taa mahususi kwa ajili ya stendi, lakini tunaenda kuweka shading ambazo wakati wanasubiria kupanda kwenye daladala hawatapata athari ziwe za jua wala mvua.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.